Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Kenya, tunafahamishwa kwamba mafuriko katika mji mkuu wa nchi hiyo Nairobi yameongezeka hadi viwango vya juu na mamlaka za mitaa zimezidiwa, Seneta wa Nairobi ameonya. Edwin Sifuna ambaye anasimamia kaunti ya Nairobi alizua taharuki kwenye mtandao wa kijamii wa X huku akichapisha picha zinazoonyesha mtaa mzima uliosombwa na mafuriko. Katika klipu hiyo, wakazi wanaonekana wakiwa wamenaswa kwenye paa la nyumba yao. Kulingana na taarifa iliyochapishwa na shirika la utangazaji la Uingereza BBC, mamia ya wengine jijini Nairobi na maeneo ya karibu pia walikumbwa na mafuriko kufuatia mvua kubwa iliyonyesha usiku kucha. Tunahitaji huduma zote za dharura za kitaifa kuhamishwa ili kuokoa maisha, Bwana Sifuna alisema. Taifa hilo la Afrika Mashariki limekuwa likishuhudia mvua kubwa kwa wiki kadhaa sasa. Jumatano asubuhi, shirika la reli la Kenya lilisema mafuriko hayo yameathiri njia za reli na hivyo kufanya kuwa vigumu kwa treni kufanya kazi. Kampuni hiyo ilisema hofu ya usalama ililazimisha kusitisha huduma zake. Barabara kuu zikiwemo ile ya Mombasa na Thika zilisombwa na maji ya mafuriko na kusababisha msongamano wa magari nyakati za asubuhi. Barabara zenye shughuli nyingi ya Namanga inayoelekea mpaka wa Tanzania yaelezwa ilifurika baada ya mto Hathi ulio karibu kuvunja kingo zake Jumatano asubuhi. Shirika la Msalaba Mwekundu Kenya linasema timu zake za kukabiliana na mafuriko zinafanya kazi katika maeneo mengi yaliyoathiriwa na mafuriko, zikihamisha familia kwenye usalama na kutoa afua zingine za kuokoa maisha. Wakazi wa baadhi ya mashamba jijini Nairobi pia wameachwa bila makao baada ya nyumba zao kuzama kutokana na mafuriko. Mvua inatabiriwa kuendelea kunyesha. Mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwako wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, ni kusii tu ufanye hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe. Na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.